Haya basi, ndio taswira ya moja kwa moja kutoka upande wa Kamukunji Grounds ambapo Raila Amolo Odinga ameweza kutoa. Umeweza kusikia wafuasi wake wakisema kwamba bado baba ni kijana, bado hajaweza kuzeeka. Raila ameweza kutoa na kikosi chake maalum kabisa ambacho kimeweza kumsindikiza kama vile Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Ukiweza kuangalia ni wafuasi ambao wameweza kuandika kwamba baba, your last word is final. Kwamba maneno yake ambaye anasema akiwaambia kwamba ruka nao wanaruka, akiwaambia twende maandamano, bila shaka yeye ndio kusema. Ni wafuasi wake ambao wameweza kumiminika upande wa Kamukunji Grounds na kuweza kumlaki kinara Raila Amolo Odinga. Odinga aliweza kutangaza maandamano siku ya leo ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa Julai mwaka 2023 ili kuweza kulalamikia ushuru mkubwa ambao Rais William Samoei Ruto aliweza kupitisha, ushuru wa kuweza kuongeza VAT mafuta, yani mafuta VAT kutoka 8% hadi 16%. Yani jamani, aliweza kuongeza double. Kisha bwana Raila Odinga yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba IEBC servers zinafunguliwa ili kuja kuhakikisha kwamba wanakuja kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2023. Pia bwana Raila Odinga yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba ule mchakato wa kuweza kufanyia utume uchaguzi na mipaka hapa nchini ukarabati unasimamishwa. Pia bwana Odinga yupo mbioni kuweza kukusanya sahihi milioni 15 ambazo aliweza kuanzisha hapa nchini ili kuweza kumng'atua bwana Rais William Samoei Ruto. Iwapo haujaweza kupiga sahihi hiyo, mpenzi mtazamaji, kimbia kwenye page ya Raila Odinga, utaweza kupata hiyo link ambayo ni ya tumechoka.com ambayo inakupeleka mbio mbio. Unaweza kujaza ama unajaza jina lako, kitambulisho, ID number, kisha unapiga signature yako kidijitali, kisha unangojea tu, unamng'atua mamlakani bwana Rais William Samoei Ruto.